Habari zenu waandishi wa habari wote mlohudhuria hapa, lakini salamu kubwa kwa mashabiki wa Simba. Naamini siku zote mlikuwa mnanitafuta, Mzaramo haonekani. Majukumu yalikuwa mengi, mambo mengi, nilikuwa na misafari mingi, lakini kuanzia leo mmeniona. Najua mashabiki wengi mlikuwa mnanitumia message. Ya bungeni, wanajua, kwa nini wasijua bwana? Wengi mlikuwa mnanitumia message inbox kuniambia mnisikie, mnioni. Safari zilikuwa nyingi. Nilikuwa na safari zaidi ya 3-4, lakini sasa mnaweza kumuona sasa Mzaramo kwa kishindo. Na mtamuona kwa sababu sasa hivi tunaelekea kule ambapo tunapopataga sisi, kule tunapopataka kuelekea kimataifa. Sisi ndo wakali wa michuano ya klabu bingwa Afrika na si kingine. Hakuna anayeweza yoyote hapa Tanzania kama sisi. Faida, hebu nipigie ni yule nitabaki naipenda Simba Tanzania.
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Haya wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Oh, Tanzania, hakuna kama Simba. Wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Oh, Tanzania, hakuna kama Simba. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Haya wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Baba Tanzania, hakuna kama Simba.
King Faida haongopi. King Faida anatoa ile uhalisia. Ukienda kwenye klabu bingwa Tanzania hakuna kama Simba. Ndio maana tukawekwa kushiriki AFL. Na mashabiki nyie nyie, baada ya kutendea haki Tanzania, tukaweza kuwa mashabiki bora wa yale mashindano kwa sababu ya kuja kuijaza Lupaso. Na sio kwa mashindano yale tu, mashindano yote mnakuwa mnajitokeza kwa wingi. Labda nikwambie ni kitu kimoja. Tunasema kuna kauli inasema, ndugu yangu Jabu Hamisi Engineer anaisemaga, mvuvi anunii bahari, hata ukipigwa na wimbi vipi ukapepesuka, kesho ushindwe tena kwenda kuvua kisa ulitaka kufa. Kama kitu kipo katika moyo wako lazima utaendelea na hii. Na siku zote tukae tuongee ukweli tu. Tunakongeaga sijui fitness sijui nini. Kuelekea kimataifa wachezaji hawajawahi kutuangusha. Kila mchezaji anacheza kwa 90% mpaka 100. Kila mchezaji. Mara ya mwisho vigogo wanne wenye hadhi ya nyota 5 tunakuaga kwa mbali. Na tuliona mechi ya Wydad mwisho tukaenda kwenye hatua ya rusha shilingi. Weka tupige, apige huyu, apige matuta. Lakini alikorofuka pale pale kwake. Mwisho wa siku akatuondoa kwenye hiyo. Lakini tukaja kwenye mashindano haya, mmeona nayo Al Ahly kwa taabu anakuja kuchomoa magharibi. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba hawa wenye hadhi ya nyota 5 tunawafikia. Ndio maana mimi nasemaga kwamba watu wa Simba tunapokwenda kimataifa, wakija timu yoyote hapa nyumbani, tunasemaga kujisemea Mnyakyusa, kunuko kukaja, kuisanmiena kubuja kitari. Sisi hapa nyumbani wakija na nguo basi wataondoka bila nguo. Lakini hii nguvu inakuja kwenu nyinyi mashabiki. Mechi ya mwisho ya huyu tunayocheza naye alichezea goli 3, lakini tulivyoenda kwake tulipoteza. Sasa hapa ndo ukiangalia tu mwenyewe kiupe unaona mshabiki wa 12 ana nguvu sana. Hapa alikufa, tulienda kule hatuna mashabiki tukafungwa, lakini hapa alikufa, lakini mwisho wa yote kwenye kundi letu tukaenda sisi kama nafasi ya pili. Sasa hivi hatutaki tena kuingia nafasi ya pili. Hatutaki kwenda kama nafasi ya pili, tunatakiwa kwenda ya kwanza, kwa sababu Wydad tunamjua vizuri. Watu wengi wanamwekea asilimia kubwa Wydad ataongoza kundi. Tutarudi nyuma kama ile tulivyokwenda na Al Ahly, tukawa sisi tunaongoza kundi, alafu yeye mwenye nyota 5 tukamwacha chini yetu. Sasa hii tunatakiwa kuingia hivi ili mradi pale kwenye robo finali sie tulikamate genda heka.
Yaani mtu mwenye nafasi ya pili yule wa nyota 5 tuwe tumemshusha au tupate genda heka mmoja tumpige, kwa sababu malengo yetu robo tushazoea. Wana Simba wote robo tushazoea. Sasa hatuitaki hii robo. Naona wengi mashabiki mnapigwa pigwa maneno, mnaingia kwenye mitego. Tokeni huko kwenye mitego. Wanataka na huku tuharibu, watucheke zaidi. Wanataka na huku tuharibikiwe, watucheke zaidi. Kule tunajua bado tuna vita nao. Lakini huku sasa kwa kuwa sisi ndo wababe, na kama mnavyojua Mama Kizimkazi anatoa sapoti kubwa kuelekea haya mashindano ya kimataifa, basi inatakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Nimeona tawi la Simba Burudani Arusha. Ndugu yangu Laxi hapa kaniambia zinatoka gari mbili. Sasa nimwambie Mu Shooters wa Usaliva pale, yupo pale pale karibu, ana Costa karibuni 8, awape bei pungufu kidogo. Simba Burudani, kwa sababu kwa kuwa yeye mnyama damu, basi awape bei pungufu kidogo, waongeze at least zifike 5. Kuna watu wa Moshi, kuna watu wa katikati hapo Boma Ng'ombe kwa Fandedula, wote tuhakikishe kwamba tunakuja kuijaza Mkapa. Lakini sijawaona wakali wa Kijiwe Nongwa Mtwara, sijawaona, lakini nina hakika kabisa watakuwa wanajipanga ili kuja uwanjani. Kwa hiyo yule ambaye anachelewa kukata tiketi, chonde chonde, unaweza kukuta mwana si wako, unaweza ukawafuatisha hao hao watu wa Ngonjera kwamba Simba watu hakuna sijui nini na nini. Mwisho wa siku utakuja utakosa tiketi. Kata mapema tiketi yako, weka mfukoni. Hakikisha kwamba kwa Mkapa tunakutana kuisapoti timu yetu. Awamu hii tunataka tuvuke pale ambayo tunakuwa tunakwama. Hii tulishasema nyuma na tunaendelea sasa hivi kuwa tusivunjike moyo. Tunapokwenda ni kuzuri na inshallah tutafanya vizuri tu. Jabu Hamisi Engineer na kundi lako la Zanzibar, usikose siku hiyo. Muje kwa wingi sana Wazanzibari. Kwa hiyo niwaambie tu, sina mengi juu ya hayo, niwaachie wenzangu nayo waendelee.
Weni wale wale wana Simba,